Shika raba, shika raba, shika raba, shika raba, shika raba. Sishiki hizo raba. Hivi ni aina gani ya roho ambayo Wapentekoste mnaye? Roho ambaye unaendelea kuwa na mawazo machafu, unaendelea kuchati meseji za zinaa, unaendelea kumfikiria jirani yako mabaya, unaendelea kuwaza uovu juu ya ndugu yako, una makusudi ya kutenda dhambi. Roho gani huyo ambaye amekujaa wewe? Roho gani unaita mtakatifu ambaye amekujaa wewe? Na unatumia kipimo cha Biblia ipi kujipima? Hawa kwenye Biblia waliponena, walipoandika wamenena kwa lugha, waliishia kuwa na tabia za uzinzi kama za kwako? Waliendelea kubakia na tabia chafu kama ulizonazo wewe? Huyo roho gani huyo? Shika raba, shika raba, bori, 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 bori. Abori tabia zako. Aboldi, sijui aboldi, aboldi hizo tabia zako hiyo. Riko, riko, riko. Riko nini? Swala riko maisha yako. Huyo aina gani ya roho chafu ambaye mnanena nena? Yaani mimi niwaambie, huo ni wehu, huo ni wehu. Huyo roho ingekuwa kwanza ashughulike na badiliko la maisha yako, aweke badiliko, aweke lugha njema kwenye kinywa chako, aweke tabia njema juu ya maisha yako, uwe mtu wa kuigwa. Hawa kwenye Biblia waliponena waliishia tu kuwa ni viumbe tu fulani wa ovyo ovyo kama ulivyo wewe. Nikuhakikishie wewe una pepo mchafu, una pepo mchafu, una roho chafu. Haujajawa na roho, haujajawa na roho. Huyo ni roho chafu wa kuzimu ambaye anatakiwa akemewe kwa lugha moja na akutoke juu ya ufahamu wako. Huyo sio Roho Mtakatifu, sio Roho Mtakatifu wa kwenye kipimo cha Biblia hii.